Bali mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Lakini leo tumetembelea katika maeneo katika wilaya ya Ngara, lakini niko na wenyeji ambao tutazungumza mawili matatu. Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka, bado tunaendelea kuzungumza na wakazi ambao wanapatikana katika kijiji hiki cha Rwinyana, kata ya Bugarama. Hapa pembeni nipo na anko ama blaza, naweza kusema. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Samuel Patrick.
Okay, Simamia TV leo tumetembelea maeneo haya na tumetamani kujua kero lakini vile vile na fursa ambazo zinapatikana huku. Labda nini changamoto lakini vile vile fursa ambazo zinapatikana maeneo ya kwenu ni zipi?
Ya, labda nianze na kitu kimoja ambacho ni kero kubwa sana kwenye kijiji chetu cha Rwinyana. Sisi kwenye kijiji chetu cha Rwinyana tumebahatika kuwa na mradi wa World Bank ambao umetusababishia mradi mkubwa wa maji. Lakini bado tatizo hilo hilo baada ya kurekebishwa likazua matatizo mengine. Tatizo la kwanza ambalo tumekuja kulipata katika mradi huo, wale watu wote ambao vijiji vitongoji vingine hawajapata maji, lakini mamlaka ya maji na ya maji safi na maji taka RUWASA kwamba ametuma watu akatoze pesa shilingi 1000 kwa kila kaya, hata kama maji hayajafika. Hiki kijiji chetu cha Rwinyana kina vitongoji vitano. Maji hayo yapo kitongoji cha Ruyogoro, Nangeri na Kavumvu, lakini kuna vitongoji kama Nyabihungo na Mtobo hawajawahi kupata maji hata siku moja, lakini wanaambiwa wakachangie maji.
Hiyo 1000 ya nini?
Kwamba ni kuchangia miundombinu ya maji, lakini hata kama hatujawahi kupata miundombinu hiyo kufika maeneo yetu, tunatakiwa tukalipia hata maji ambayo tunachota kwenye madimbwi, kwamba tukalipie.
Wakati ni nani?
Tunaambiwa kwamba wasimamizi ni RUWASA ambao walikuja tukateua, kuna kamati iliundwa. Baada ya kuunda kamati hiyo sasa wakaja akasimamia maadili ya kutoza pesa wakati miundombinu haijafika maeneo yote. Mpaka sasa hivi ukiangalia vijiji vingine vinavyotuzunguka hatujawahi kusikia tatizo la kuchangia maji kasoro Rwinyana tu.
Kwa unawaambia nini sasa viongozi ambao wanakutazama muda huu?
Labda mimi ushauri wangu ni kwamba kabla ya kuanza utekelezaji wa kutoza pesa hizo tupatiwe elimu ya kutosha, alafu miundombinu isambazwe kila kona, alafu ndo tuanze kutoza hizo pesa.
Okay, mradi huu labda ulianzishwa mwaka gani na una muda gani mpaka sasa?
Ya, huo mradi mara kwanza ulikuwa umeanzwa mwaka 2013 ukafifia, lakini wamekuja kuboresha 2020. Ilipofika 2021 wakaanza kutoza pesa, lakini kuanzia hapo tulipata mafunzo ya mkutano mmoja ambao tulifanya na watu wa RUWASA kwamba tutakuwa tunapewa risiti, lakini mpaka leo hii unaweza ukakusanya watu 20 wamelipia maji, hamna mwenye risiti.
Okay, nadhani serikali na watu ambao wanahusika na kusimamia hili watalifanyia kazi. Hapa kwenu kuna mgodi wa Tembo Nickel. Unauzungumziaje ukiwa ni mkazi wa huko?
Ya, mradi huo upo na mpaka sasa hivi unaendelea kwenye mchakato wa kuanza kujenga mgodi wenyewe, lakini bado hawajafikia hatua ya uzalishaji, isipokuwa fursa zinazopatikana kama nafasi za ulinzi, kufanya usafi. Tuna changamoto pia, baadhi ya watu ambao ni wasimamizi wa mradi huo wana watu wao ambao wanawajua huko walikotokea wao. Unashangaa mtu anakuja anaanza kazi, lakini mzao hajapata ajira yoyote ile.
Unawaambia nini sasa viongozi ambao wanahusika na hili, kwa sababu tunafahamu eneo lolote ambalo kunakuwa na mgodi na fursa, mara nyingi wanufaika wanakuwa ni wale ambao wanakuwa eneo lile husika. Unawaambia kitu gani?
Ya, ambacho naweza nikashauri viongozi wetu wanaotuzunguka kwenye eneo hili na wilaya kwa ujumla, wanaweza wakatengeneza, kuna kitengo cha mahusiano, wajenge mahusiano mema kati ya wazawa na hao wawekezaji. Ina maana tutakapokuwa na uhitaji wa kazi waweze kutoa fursa hata kwa viongozi wetu wa kijiji wahusishwe, ili tuweze kupata nafasi hizo hata sisi.
Lakini nikikurudisha nyuma, kuna siku za nyuma ambapo tumemsikia miongoni mwa viongozi ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Ngara alisema kwamba fursa zipo na wanufaika watakuwa ni wakazi wa wilaya ya Ngara. Alafu unasema kwamba unakuta kuna watu ambao amepata kazi lakini sio muhusika wao, kulikoje hili?
Hilo lipo kabisa mpaka sasa hivi. Tukienda hata sasa hivi tukafika moja kwa moja, unaweza ukakuta watu wote walionaofanya kazi pale sio wa hapa. Aidha unaweza ukakuta wameajiriwa watu watatu lakini nafasi zilikuwa 20. Unashangaa wazao wanachukulia hata watatu peke yake.
Okay, mimi nikushukuru sana bro.
Asante.
Na kama unavyoona mbele zangu waliopo ni hapa mbele kuna blaza, nadhani atatutambulisha kwa majina, anaitwa nani? Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Sadi Michaeli.
Okay, hii sehemu inaitwaje kwanza?
Hii sehemu inaitwa Rwinyana, kata ya Bugarama.
Rwinyana, kata ya Murugarama.
Kata ya Bugarama.
Bugarama.
Eh.
Okay. Blaza, unazungumziaje ujio wa Mama Samia Suluhu katika wilaya hii ya Ngara?
Ujio wa Mama Samia Suluhu inategemeana, maana mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Rwinyana, lakini taarifa sikuwa sina.
Haukuwa na taarifa?
Ndio.
Okay, kama kwa sababu hujapata nafasi na taarifa ulikuwa una, lakini sasa ndo umeshajua. Kama ungepata nafasi ya kumwambia chochote Rais Samia, kitu gani ambacho ungetamani kumwambia ambacho akijue, labda kero ama kitu chochote ambacho kimewafurahisha ambacho amekifanya?
Kitu tunachotaka kumwambia ni kitu kimoja tu. Tatizo barabara, miundombinu ya barabara ndio shida. Ukija kuangalia umeme ndio siseme. Na ukija kuangalia kata ya Bugarama, kwa kweli miundombinu ya barabara kata, yani umeme ndio shida.
Na tunasikia hapa kuna mgodi Kabanga Nickel. Ukiwa wewe ni mkazi wa huku na upo karibu na hilo eneo, labda mnafaidikaje ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapatikana huko?
Kufaidika hatujafaidika, maana mradi tunasikia lakini haujaanza.
Kwenye nafasi za kazi zimetoka vipi? Mmetangaziwa na kama vijana wenu, wewe mwenyewe mmeshajaribu kwenda kuomba kazi?
Yani nafasi zimetoka, lakini japokuwa ni nafasi za kisomo tu. Lakini kama hujasoma nafasi ndo hazipo.
Tumesikia kuna nafasi mpaka za udereva na zingine za usaidia saidia fundi, vitu vingi. Hamna hata ambaye mtu amejaribu kwenda kuomba maeneo hapa?
Hamna, inategemeana kama hauna vyeti kweli hiyo kitu kweli haipo.
Okay, sasa unamwambia nini ambaye ni hawa ambao wamiliki wa Kabanga Nickel lakini na uongozi wa serikali kuhusiana na issue hiyo ambao nyinyi mnatamani kama wananchi wa karibu, na tunafahamu mara nyingi watu wa karibu huwa ndio wanakuwa wanufaika wa kwanza, barabara, huduma mbalimbali zinapatikana. Unawaambia nini kama serikali?
Serikali mimi ninachokuambia ni kitu kimoja. Waje waangalie kuja kwa ajili watu. Wasichukulie visomo tu, waangalie hata rika za chini. Wanatakiwa kazi zisichukue waliosoma tu, hata watu wasiosoma wana nguvu za kufanya kazi.
Sawa, kwa majina tena kwa mwisho kumalizia.
Mimi kwa jina naitwa Sadi Michael, natoka kitongoji cha Nyabihungo.
Okay, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, mbele yangu kuna ndugu yangu hapa mwingine. So unajua Tanzania sisi ni ndugu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Abibu Mbala.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Ngara.
Okay, leo Rais Samia ametembelea maeneo ya wilaya hii ya Ngara, na wewe kama ni mkazi wa wilaya ya Ngara, unamzungumziaje Rais Samia?
Kwa upande wangu kweli namzungumzia Rais Samia, anajitahidi kwa kazi anazofanya.
Kwa wilaya ya Ngara huku na maeneo ambayo tumekuta, kuna changamoto gani ambazo ungetamani kama rais akiziona kupitia hii klipu ambayo wewe unafanya mahojiano, kitu gani ungependa kumwambia?
Kwa upande wangu kweli ningependa kumwambia akajaribu kutufungulia migodi yetu hii, kwa maana hiyo inatucheleweshea sana na tunajitahidi kufanya kazi nzito kwa ajili ya kutegeshea mambo yetu hapo. Lakini kwa upande mwingine angejitahidi akalisongesha hilo swala la mgodi likawa lepesi kuisha kwa wakati maalum.
Wewe ukiwa ni mkazi wa huku ambaye upo karibu na mgodi wa Tembo Nickel, wewe labda umenufaikaje? Kabla najua bado mgodi haujaanza kufanya kazi, lakini kwenye kuomba kazi kuna shughuli ndogo ndogo, umeshawahi kuomba kazi na kuangalia unanufaikaje?
Kwa maana hiyo ninavyokuambia kwenye swala la Tembo Nickel kidogo hapo tunaweza tukapata nafasi. Mfano kama sisi wenyewe tumejaribu kutuma maombi kwa kupitia email. Kwa hiyo tunarahisisha kwa upande wake, akifunguliwa huu mgodi itakuwa wepesi wa kupata nafasi hizo kwa muda wake maalum.
Nimezungumza na blaza wa kwanza, amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha baadhi ya watu wengi kutoweza kwenda kuomba kazi kwa sababu kazi nyingi zimeonyesha kwamba zinawahitaji watu ambao wana elimu au wana vyeti. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwa upande kama hilo kweli ni sahihi wanachokizungumzia. Kwa maana hiyo kazi zile pale za pale mgodini zinahitaji uelewa kidogo. Kwa maana hiyo kuna uzungumzaji wa kutumia lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kama hujamaliza sekondari. Kwa hiyo lakini nahisi wanaweza kutumia mbinu nyingine nyingine ili kuweza kupata nafasi hizo.
Sasa wewe umesema umeshaomba nafasi ya kazi pale?
Nimeshamaliza kuomba.
Kitengo gani?
Nimeomba kitengo cha mtunza nyumba, kwa maana hiyo kwenye clearance.
Okay, unawaambia nini sasa watazamaji wa Simamia TV hususan waliopo wilaya ya Ngara kuhusiana na mgodi wa Tembo Nickel?
Kwa maana hiyo tu ninachokiomba kwa upande wenu wa TBC,
Simamia TV.
wa Kusimamia TV, mjitahidi kuwa karibu na sisi ili kuweza kutatua changamoto zinazopatikana katika kijiji chetu cha Rwinyana na mgodi wa Tembo Nickel kwa ujumla.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Yes, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni blaza ambaye anapatikana katika kata hii ya Bugarama. Lakini pembeni yangu hapa kuna anko. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Musa Nyawenda.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Kihinga.
Kihinga, katika wilaya hii, katika kata hii ya Bugarama.
Hapa ni Bugarama, hapa nilipo kijiji cha Rwinyana. Ni pembeni ya kata ya Kibogola. Ni hii kata ni kata ya Bugarama.
Kata ya Bugarama.
Ndio.
Sawa brother, leo ujio wa Rais Samia huko katika wilaya ya Ngara. Tunajua nyinyi wakazi wote ni wa wilaya ya Ngara japo wewe uko maeneo huko kidogo mbali. Una kipi cha kumwambia Rais Samia kama ungepata nafasi ya kukutana naye? Sasa unaweza kutoa maoni yako, unaweza kumwambia kitu gani?
Maoni yangu kikubwa ninachokisikia au ninachokiongelea, Tembo Nickel imetangazwa kuwa ni mradi wa Tembo Nickel Kabanga Nickel. Mama Samia angefanya juu chini awezavyo. Tembo Nickel ikafunguliwa chapu, watu wakapata fursa ya kuweza kufanya kazi.
Labda wewe ikiwa ni miongoni mwa wakazi wa huko, ulishawahi kwenda kuomba kazi Tembo Nickel?
Sijawahi kwenda kuomba kazi yoyote ile kwa sababu elimu yangu ni ya darasa la 7 na kazi ile inahitaji walioweza kufika vidato.
Kwani hakuna kazi ambazo zinawataka watu ambao hawajasoma? Sio lazima huko. Kuna kazi nyingi tu pale.
Mimi najishughulisha na kazi ya ubodaboda. Watu wakiwa wengi ninaweza kupata fursa hata kupitia ubodaboda.
Na maana mgodi ukishaanza kufanya kazi kutakuwa na kuchangamka kwa ile eneo. Kwa hiyo inamaanisha utapata watu wengi.
Ndio.
Labda changamoto gani ambazo mnazipata huku maeneo ya kwenu?
Changamoto ni miundombinu. Miundombinu hapa tulipo hakuna umeme. Mama Samia angefanya awezavyo umeme ukafika, hata lami. Lami wameweza kupita kupima maeneo ya lami, na kama uwezekano upo katengeneze lami, kwa sababu barabara ikiwepo fursa nyingi zinakuwepo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Kwa majina unamalizia unaitwa nani?
Na nimesema hapo awali naitwa Musa Nyawenda.
Musa Okay, asante sana bro.
Nyawenda.
Pembezoni zangu hapa kuna bado naongea na watu ambao nimewakuta hapa. Habari yako anko?
Fresh.
Unaitwa nani kwa majina?
Sospeter.
Ni mkazi wa wapi?
Kata ya Kibogola.
Okay. Tumekukuta hapa maeneo ya hapa. Labda katika maeneo yenu hapa mliopo mna changamoto gani, lakini pia kuna fursa gani ambazo zinapatikana?
Changamoto ni nyingi zozote alizosema wao wenzangu. Ndio tulizonazo.
Ambazo ni zipi? Unaweza kuzungumza na ili mtu apate kufahamu.
Fursa zaidi kama miundombinu na wewe mgodi wa Kabanga Nickel unaokuja. Ufungue huo mgodi, nasikia tangu nimezaliwa ni mgodi wa Kabanga Nickel, Kabanga Nickel, Tembo Nickel. Lakini hata sasa hivi naanza kuzeeka. Sijaona bado umefunguliwa.
Unaanza kusikia muda sana.
Muda sana tangu nizaliwe. Nimetangu kusikia mgodi Tembo Nickel, Kabanga Nickel mara ya kwanza. Mimi mwaka 96 hivi ndio nilikuwa nimepata kanani uelewa kuna nini, ndio nilianza shule. Nasikia huo mgodi hadi sasa hivi bado.
Kwani hawakuwahi kwa sababu wewe ni muda mrefu sana unaofahamu kipindi hicho hawajawahi kufanya shughuli zote labda uchimbaji wa nini?
Bado.
Hawakuwahi tangu kipindi hicho, lakini walikuwa wanauzungumzia.
Kwa nauzungumzia.
Sasa unawaambia nini wahusika hawa Tembo Nickel na viongozi wa serikali?
Wafanye haraka sisi vijana tupate fursa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa Simamia TV, kama walivyosikia watu mbalimbali wanaopatikana eneo hili ambao wapo karibu kabisa na mgodi wa Tembo Nickel wamezungumza mambo mengi, lakini vile vile wametoa wito kwa serikali hususan rais wetu Rais Samia Suluhu. Wana kero mbalimbali hususan ikiwa miundombinu kimaanisha barabara, kuna umeme na vitu vingine. Kwa hiyo wameiomba serikali kuhakikisha wanaweka sawa, lakini vile vile amesema, amenikumbusha hapa maji vile vile wanahitaji huduma hizo ili ziwe sawa. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G, na hii ni Simamia TV, kipindi ni Tiririka. Asante sana.